Wito huo unatolewa na mkurugenzi wa kituo cha utafiti cha TARI Uyole, Dr. Turore Bucheyeki, alipowatembelea wakulima wa kikundi cha Nguvu Kazi kilichopo kijiji cha Igongolo katika halmashauri ya wilaya Njombe, ambapo amesema kuwa uhakika wa soko la parachichi duniani kwa sasa ni mkubwa kuliko kawaida. Kama hapa mkurugenzi anavyoeleza.
Na tutashirikiana na halmashauri kueneza hizi taarifa, na vile vile tutashirikiana na vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo sasa, kuanzia sasa hivi tunataka kila mkulima wa parachichi apate habari hizi. Kwanza, parachichi soko lake la kwanza ni wananchi wenyewe. Sasa hivi Tanzania tuko milioni 50. Kama kila mwananchi atakula maparachichi labda 100 kwa mwaka, maparachichi yote yatakuwa yameshaisha. Na wakati huo huo dunia nzima inahitaji parachichi, kwa sababu kwenye parachichi humu kwanza kuna mafuta, alafu parachichi yenyewe ukila ni dawa. Kwa hiyo tulime sana, kwa sababu soko lipo na wanunuzi wapo.
Rita Mrigo ni afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika kutoka halmashauri ya wilaya Njombe. Amesema kuwa serikali imekuwa ikishirikiana na taasisi binafsi na zile za serikali katika kuhakikisha kilimo kinaimarika, ikiwemo kukuza zao la parachichi katika maeneo yake yote.
Mtakuwa mmeshasikia kwamba ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo unakuta wenzetu wa utafiti kama mnavyoona tu, huu hapa ni mfano mmojawapo. Halmashauri inashirikiana na wadau zaidi ya 40 katika nyanja mbalimbali, kuanzia kwenye mbegu, mbolea, watafiti na wengineo wengi tu tunashirikiana nao. Kwa hiyo hawa ni sehemu tu kati ya wadau ambao nasema wako zaidi ya 40 ambao tunafanya nao kazi ndani ya halmashauri kwa upande wa kilimo.
Daudi Mbongo ni miongoni mwa maafisa kutoka taasisi ya utafiti ya TARI Uyole.
Parachichi zilizopandwa eneo hili kuna Hasi, kuna Fuete, kuna Ikulu, kuna Simons, kuna Weso na Uyole Line. Kwa tulipoanzisha kile kitalu tumepanda miche, tumebebesha miche zaidi ya 4500. Ile miche zaidi ya 4500 ambayo sehemu kubwa tumebebesha Hasi kwa sababu wao wakulima walichagua kati ya hizi aina ambazo mnaziona hapa hii kwenye hili shamba, walichagua hizo aina Hasi kama kipaumbele chao namba 1.
Kwa kutumia kilimo hiki cha maparachichi itatusaidia sisi kama Watanzania kwanza kupata fedha za kigeni, kwa sababu kuna makampuni mbalimbali, kuna wadau mbalimbali ambao wanakuja kununua maparachichi katika nchi yetu, ambapo nchi kama nchi tutapata fedha za kigeni.
Uhakika wa soko ni mkubwa kwa sababu ni chakula, lakini ni zao la biashara, na bado watu wengi hawajagundua hii fursa. Kwa hiyo ni
Pascalina Mtavangu yeye ni mkulima aliyepata fursa ya kutembelewa na ujumbe huo kutoka taasisi ya TARI Uyole.
Awali matunda tulikuwa tunapanda yale yasiyo ya badi. Kwa hiyo sasa hizi haya tuna aina nyingi ambazo ni Hasi hizo na X Ikulu na zingine. Kwa hiyo manufaa yamekuwa makubwa na zinazaa zaidi kuliko zile za zamani.
Kwa hiyo nategemea baada ya miaka 2 najua nitasomesha watoto kwa kutumia kilimo cha parachichi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Igongolo, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.